Kwa wale watu ambao wanahitaji simu ngumu na imara ambazo sio rahisi kuvunjika pale inapodondoka, hususan watu wanaofanya kazi ngumu kwenye mikiki mikiki huko, basi simu pekee ambazo ni nzuri sana na imara miongoni mwa simu hizo ni pamoja na simu za CAT. CAT ni moja kati ya simu ambazo ni ngumu na imara kulingana na material yaliyotumika katika utengenezaji wa hizi simu. Sasa hapa nipo na toleo la CAT S62. CAT S62. Hili ni moja kati ya toleo zuri sana la simu za CAT ambalo ni imara na linaweza kudumu kwa muda mrefu zaidi, kiasi kwamba hata ikidondoka chini kupasuka kwake au kuvunjika kwake ni vigumu sana. Lakini pia sifa nyingine ya simu hii ni kwamba ni simu ambayo ina uwezo mkubwa wa betri ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi, lakini pia ina uwezo mzuri tu wa ndani. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii ya CAT S62. Simu hii iliingia sokoni rasmi Juni 18 mwaka 2021 ikiwa na uzito wa gramu zipatazo 260, ikiwa na urefu wa milimita zipatazo 157.5, ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 12.7 pamoja na upana wa milimita zipatazo 76.2. Kwa upande wa kioo, yani display, simu hii ina kioo kikubwa tu cha inchi 5.7, kioo ambacho ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 83.8. Kioo hiki ni kioo cha IPS LCD kikiwa na resolution ya 1080 kwa 2160 pixel ambayo sasa na uwiano wa 18:9. Lakini pia kioo hiki kina ulinzi au protector maalum ambayo ni Corning Gorilla Glass 6, na ulinzi huu unasaidia kioo hiki kisikwaruzike au kuvunjika kwa haraka zaidi. Kwa upande wa sifa za kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na megapixel 48, kamera ya pili ikiwa na megapixel 2, lakini pia kamera hizi za nyuma zina HDR, panorama pamoja na LED flash. Lakini pia kamera hizi za nyuma zina uwezo wa kuchukua video za 4K na video za 1080 pixels. Lakini kwa upande wa mbele kuna kamera moja selfie ambayo ina megapixel 8 ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixels. Na kwa upande wa ndani simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10 ambayo pia inaweza kuwa upgradable to Android 11. Yaani unaweza kui-upgrade hiyo Android 10 kwenda kuwa Android 11. Na pia inatumia chipset ya Qualcomm SDM Snapdragon 660 ikiwa na octa-core ya 4 kwa 2.2 GHz Kryo 260 Gold na 4 kwa 1.8 GHz Kryo 260 Silver. Lakini pia inatumia GPU ya Adreno 512. Kwa upande wa sifa nyingine muhimu za simu hii ya CAT S62 ni kwamba simu hii inatumia mtandao wa 2G, 3G na 4G LTE, lakini pia ina sehemu ya fingerprint kwa upande wa nyuma, lakini pia inatumia laini mbili. Yes, inatumia laini mbili. Lakini kwa upande wa betri ni kwamba simu hii inatumia betri isiyotoka, betri ambayo ni aina ya lithium ion, ikiwa na uwezo mkubwa tu wa kudumu na chaji na ikiwa na uwezo wa miliampere hours zipatazo 4000. Na kwa upande wa bei, simu hii ya CAT S62 utaipata kwa nchini Tanzania kwa shilingi 350,000 pekee. Na hizo ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii ya CAT S62, simu ambayo ni ngumu na imara zaidi. Mimi ni Abdalla Magana, pia unaweza kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter @AbdalahMagana.